Ulishe kwako uliye mbali na uliye jirani. Kwa majina yangu rahisi naitwa Mchungaji Stella Ngonela. Bwana ameniita kunena mema kwa wanadamu. Kwa hiyo nakusihi jioni leo kwa huruma zake Bwana, sikia neno la Mungu mwenye hiyo pumzi na uhai. Amen. Chukua Biblia yako mahali ulipo, fungua ile Isaya 61 za mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 3, kisha tutasoma tena ile Luka. Tuanze ile Isaya 61. Neno la Mungu linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, watangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Mstari wa pili, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Amen.
Naomba tusome ile Luka Mtakatifu sura ile ya 7, tusoma mstari ule wa 21. Neno la Mungu linasema, na saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao, nayo misiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona. Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana hayo mliyoyaona na kuyasikia: vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri mtu yeyote asiyechukizwa nami.
Amen.
Haleluya! Sichukizwe na Kristo, amekuja ili akufungue. Ndio ujumbe wangu jioni leo. Usichukizwe na Kristo, amekuja ili akufungue. Sema amen. Haleluya. Mtu wa Mungu, usichukizwe na Kristo. Watu wengi wanataja Yesu midomoni, ndani ya mioyo yao wamechukizwa naye na wana uadui naye na hawamtaki ndani ya mioyo yao, ila mdomoni wanasema Yesu ni Bwana. Wengine wanahubiri, wengine wanasifu, wengine wanasema tumeokoka mdomoni, lakini ndani ya mioyo yao wana uadui na Mwokozi, wanachukizwa naye. Kwa hiyo wanakaa kwenye vifungo kwa sababu mwenye uwezo wa kuwafungua wana uadui naye. Kwa hiyo ili ufunguliwe, kubali jioni leo usichukizwe na Mwokozi. Kubali ndani ya moyo wako mwanadamu. Waweza kusema ninachukizwaje naye? Nina uadui gani? Mbona namsifu? Mbona namwimbia? Mbona namtumikia? Wengine anapohubiri nadhani ndio hajachukizwa naye. Anaweza kutaka hubiri, lakini ndani ya moyo wake amechukizwa na Mwokozi. Hata yeye mwenyewe yuko kwenye vifungo. Maisha anayoishi sio ya Kristo. Mambo aliyonayo moyoni sio ya Kristo. Anatenda kinyume naye. Na hata akisikia injili ya kweli anachukizwa. Injili gani za hivi za kusema watu? Kiambiwa acha kuloga, acha umalaya, acha mapepo ya utambuzi mle ndani, kwa sababu amebeba hizo nguvu, anachukia hiyo injili. Huko ni kumchukia Mwokozi wako. Huwezi kutoka kwenye vifungo ulivyo navyo. Huwezi kuwa salama. Leo ukiamua ndani ya moyo wako kutomchukia mfalme wa wafalme, amekuja kufungua waliofungwa, walio mateka waache huru. Amekuja ili mwanadamu awekwe huru, awe mbali na dhambi, bali na magonjwa na laana na vifungo, awekwe huru.
Amen.
Wewe ni mwako ukoje?
Amen.
Uchukizi na kisema usifiche dhambi, funua dhambi ili dhambi akufungua iondoe. Unaficha dhambi na umo kanisani. Bwana ni Bwana, huko naloga. Bwana yupi? Bwana amekwambia funua dhambi, ufunui. Bwana amesema hata dhambi huachi. Utafunguliwaje kutoka kwenye vifungo ulivyo navyo mwanadamu? Wengi sasa tukimshuhudia, mimi Nampenda Yesu. Muone maisha aliyonayo sio ya Kristo, ni dunia, maelekezo ya mizimu, maelekezo ya ukoo, ameshika maelekezo ya waganga. Kweli huyu si kweli asemaga anampenda Yesu? Huyu ana uadui na Yesu, ndio maana anatembea na maelekezo sio ya Kristo. Kimkuta ameenda saluni ananyoa kama jogoo. Yesu na neno Yesu aliye Mwokozi wa ulimwengu, kimkubali ndani ya moyo wako, yuko aliye hai milele. Anasema yeye amekuja kuganga waliovunjika mioyo, walio mateka Ibilisi, kutoka kwenye mateka ili wakawekwa huru mbali na dhambi. Shetani ameweka wanadamu kama mateka wake, na umekuwa mateka wa shetani kwa sababu umekataa Yesu moyoni. Atakutuma kwenye kazi zake, upende usipende, na hata ukifanya kazi zake hawezi kukuokoa na shida ulionayo. Kwanza hata kazi haiwezi kukupa ni shida, ni mzigo, ni msalaba, ni mateso, na bado utafanya kazi zake tena, atakuloga na kukuua. Hana mazuri kwa wanadamu, ni muuaji, mjambazi. Kama kuna mtu Mungu anasema naye jioni ya leo, petalaka Ibilisi, petalaka adui yako ni shetani, asishike moyo wako kwa jina la Bwana majeshi. Yeye ni Bwana umbaye mioyo, wa moyo ni mali ya Bwana. Cha ajabu moyo unamchukia mwenye moyo. Mambo uliyobeba moyoni sio ya Bwana. Unaelewa moyo ni wake, unaelewa nafsi inapumua hiyo ni yake, pumzi inayopumua ni yake, na nafsi hiyo ni yake. Alisema atufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, na akaamua kuumba mwanamke na mwanaume, akamfinyanga kwa udongo wa mfinyanzi, hapo akampulizia pumzi ya nafsi hai. Nafsi hai ya Mungu na uadui na Mungu. Mtu hawezi kusamehe. Ana maadui wengi moyoni, ana watu wanatendea hila moyoni, ana watu wanawachukia moyoni, ana watu wanaotea moyoni. Siku zote anaanza mabaya, wala hakuna chema kwa wanadamu. Ana uadui na Mwokozi. Bali jioni ya leo siwe na uadui na Mwokozi, akufungue kwenye vifungo vilivyo navyo. Nafsi imebeba vitu kinyume na mwenye nafsi, unachukizwa naye. Adui amekufanya shetani ndani ya moyo wako amfanye wana uadui na Mwokozi. Ndio maana mtu anasema Yesu ni Bwana, nimeokoka, huku yuko kwenye vifungo. Bado shetani anamtuma kufanya kazi zake. Kazi kalewe, katukane, kagombane, kaloge, kalewe, kavute bangi, kavute sigara, huku anasema Yesu ni Mwokozi. Bado hujaokolewa, bado umefungwa na shetani atakitumia, unamchukia Mwokozi. Amesema na heri mtu asiyechukizwa naye, ana baraka, ana uzima milele. Asiyechukizwa na mwenye nafsi, huyo ndiye Mwokozi wa ulimwengu wote. Usipochukizwa naye una heri, maana uko wokovu wa nafsi yake kwako. Patana na shetani moyoni hata kuokoa Mungu. Ameua wengi ndugu zetu shetani. Anapoongea na mtu kama anamsaidia, kumbe ndiye anamnyoka. Haleluya. Mnyonga watu wengi, mnyonga wa mama vijana, wa baba na mabinti. Na anapoongea naye kuna mganga mmoja atakusaidia nini na nini. Yeye mwenyewe shetani, hao waganga ndio wafanyakazi wake. Hapa anakuelekeza wakati yeye mwenyewe analeta magonjwa, waende kwa mganga tena. Na hata mchawi na mganga kwa ofisi moja, anadanganya wanadamu kana kwamba anapeleka kwenye wokovu tu akaokolewe kwa wanadamu, na ndio anajipeleka kujisaini kuzimu. Wewe mali ya Ibilisi na wale aliyeroga na yule anayesema atibu anaelewana rohoni. Na neno Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyeacha enzi na mbingu, ili Baba uokolewe toka kwenye vifungo na vifundo, toka kwenye mateka na madanganyo. Heri ndani ya moyo wako leo, usichukizwe na Mwokozi, usichukizwe na mwana wa Mungu. Saizi watu hawataki kweli, wanataka zile za injili za kusema pokea baraka, pokea gari. Moyo upokee gari, upeleke wapi? Eti umefungwa na shetani, gari kuondoa kwenye vifungo. Pokea Yesu moyoni, usichukizwe naye. Sio gari, sio majumba wala magorofa. Liacha enzi na mbingu ili mwanadamu afunguliwe, asiye mateka Ibilisi, maana yuko Baba wa roho anaitafuta roho ya jioni ya leo. Heri ungefanya maamuzi mwanadamu kurejea kwa Baba wa roho. Amemtoa Yesu awe sadaka kwa wanadamu. Kila ambaye hachukizwi naye anakuwa na baraka za rohoni, anatolewa kwenye dhambi Bwana, anatoka kwenye magonjwa na vifungo, kwenye mizimu ya majini tunafunguliwa. Yule mtu asiyechukizwa naye. Wewe ukoje?
Mambo unayotenda ni ya Kristo. Mtu anaweza kukutana na mtu akasema, unaona mti ukichuma ukatwanga kwenye kikinu, alafu chemsha majani yako uyatwanga uyanywe, kisukari inaisha. Anaamini, hachukizwi nayo, anakubaliana nayo. Mtu anayoelekezwa, mti aliyofanya ni Mungu. Kumwamini Mungu hawezi, mtu anauamini na ameambiwa na mwanadamu. Kila anapoambiwa neno, kikubaliana nalo moyoni, ina wokovu wa kuokoa nafsi yako, roho na mwili, ukawa salama. Haamini. Waongo kusema watu, lazima useme, maana ni wa Mungu. Lazima useme ili upate kupona kutoka kwenye vifungo na vifungo, ukawa salama baba, ukawa salama mama. Salama sio kondomu, salama sio pesa, salama sio elimu uliyo nayo, salama sio majumba wala hela. Mkuta kijana mmoja amesoma chuo kikuu kipindi fulani, amemaliza chuo na cheti anacho, vyeti vyote, alafu nikamkuta kwa dada yake amepigwa chali mgongo wote, hawezi kukaa, analala hivi, amepigwa. Mapepo hayaangalie elimu, hayaangalie hela. Hata ukienda kwa waganga sio suluhisho, ni waongo, matapeli wezi, wala huwezi kuwa salama. Ninayemnena ni Mwokozi, alikuja ufunguliwe, alikuja uwekwe huru, alikuja uwe salama mwanadamu. Cha ajabu namkataa moyoni. Ni jambo la kusikitisha. Mtu anakataa Mungu moyoni, mambo yote anayotenda yote kinyume na Mungu. Hapo asema nampenda Mungu. Kumpenda Mungu ni kutenda Mungu anakuambia. Unapotenda kinyume kwa kinyume naye, unachukizwa naye, una uadui naye. Ndio maana Yesu akawaambia wale waliotumwa na Yohana kwamba hebu nendeni mkaulize, hivi ndio huyo niliyekuwa anasema anakuja mbele yangu ambaye ana uweza kuliko mimi, hivi ni mwenyewe au tusubiri mwingine? Akasema nenda kamwambie Yohana hivi, vipofu wanaona, viwete wanatembea, bubu anasema, nafufua na wafu. Haya mlioyaona kamwambie ni Yohana. Ni mfalme, ni Mwokozi, anafufua waliokufa, yu hai milele. Hata kama unakataa, hatadumu kuaminiwa kwamba yeye ni Mwokozi. Amesema siwezi kujikana mwenyewe, ni mfalme wa wafalme, amekuja ili awekwe huru. Lazima ukubali moyoni mwako, toka kwenye mateka ya Ibilisi. Shetani amewafanya wanadamu kuwa mateka wao. Kile kibinti kinawaza umalaya tu, hakuna kingine, ni kutuma kazi za shetani. Waweza kumkataa shetani, maana amekubaliana naye. Hata kisikia injili njoo kwa Yesu, toka kwenye hayo, ameng'ang'ania kukaa kwenye umalaya. Kabinti ukakuta kameshika hizi simu anaita janja hizi, ndio basi mwamalize. Kuchachi. Kuchachi, hata kama kwa kwenye gari nasafiri toka Mwanza mpaka Dodoma na chachi, hapo anacheka na simu. Pepo zimesheheni. Sawa, uzinzi na uasherati yanayoongelewa kwenye sikirini anayatumia yeye naye ni yale yale yote, ponzi na hadi yote. Ndio maisha uliyo nayo, ndio tabia ulizo nazo. Hata kuolewa hujui, wewe unapangishwa kama nyumba. Ndio maisha wanadamu ulio nayo. Amekuwa mateka wa Ibilisi, wakikaa ndani ni kama na serikali na bani. Ndio maisha ulio nayo. Yukario naweza kukuokoa mama, kawa salama binti, salama ni Yesu moyoni, mwana wa Mungu aliye hai, hata kuondoa kwenye mateka, vifungo na laana, utawekwa huru Bwana. Nampenda Yesu wa Nazareti, hata mimi mwenyewe amenitoa mbali. Ni mfalme na Mwokozi. Ukimkubali moyoni una heri na utaona wokovu wa Bwana. Watu wengi wamemkana Kristo ndani ya mioyo yao, wana masamba, wana miungu yao, wana maelekezo ya uchawi na uganga, na wengine anahubiri na kuhubiri, hakuna kingine atakachohubiri. Bwana ni mwema, pokea Yesu, pokea miujiza. Yeye mwenyewe alivyo navyo sio vya Kristo, ni vingine vya dunia hii, ni vya kuzimu, upotevu. Ndugu yangu, lazima ufanye maamuzi moyoni. Usichukizwe na mwenye uwezo wa kukuokoa. Usichukizwe na mwenye uwezo wa kufungwa kwenye vifungo, kwenye laana za mababu na mabibi, kwenye mizimu ya ukoo. Yuko hai milele. Amesema aliyonitangulia ni wevi na wanyang'anyi, wala kondoo hawakuwa mali yao. Mwizi ameshatangulia kuiba wanadamu, anaendesha nafsi za wanadamu. Kila mtu ana sauti na maelekezo yanamuendesha. Hao wengi wanaendeshwa na roho za uganga na uchawi, roho za mizimu, roho za dini, roho za dunia zinaendesha wanadamu, na wanataja Yesu mdomoni huku wamechukizwa naye.
Mimi kwenye dini kwa mwanadini kuzidi wewe, na niliendeshwa na ile dini na ilinipa maelekezo, nikawa natembea naye, hayana wokovu. Nimeshika maelekezo ya dini na logoa, wala hasaidii. Weka wewe mdoli si mezani, tunaita Yesu, ninaingia kukuloga na Yesu wako yuko mezani. Haya maelekezo hayana usalama, ikiwa ni kinyago tu, sio Yesu. Yesu alishinda kifo na mauti. Siku ya tatu alitoka kaburini hai milele, anaingia ndani ya moyo wa mwanadamu ili afanyike wokovu, kufungua nafsi ya mwanadamu kutoka kwenye vifungo na vifungo, wala hayuko kwenye sura ya picha. Danganywa nayo. Moja nilikuwa namshuhudia, sema unajua ile ni picha. Unampiga Mungu picha, ulimkuta wapi? Mungu ni roho. Nisema wanaoniabudu mimi wataniabudu katika roho na kweli, na tunaamini rohoni na tunatembea naye rohoni na anakaa ndani ya mioyo yetu, wala tumkalishi mezani, huyo sio Mungu. Nikasema sasa wewe kama sema huyo ni Yesu, ameondoa ulevi kwako, ameondoa uongo. Sasa kama nyie mnasema ndio Yesu, tunasema alifufuka, nyie mmeamua kumchonga eti kama mnadhani yeye. Haya, wewe umeacha dhambi, lakini kinyago umeacha kuoga, mbona kwa waganga unaenda na hili hizo unavaa, na huyu ana kazi gani kama ni Yesu? Na mnena Yesu aliyeshinda kifo na mauti, yu hai milele. Yeye ni Mwokozi wako. Kikubali jioni ya leo ndani ya moyo wake, ukaambatana naye, Baba utakuwa salama, mama utakuwa salama. Anakufungua kutoka kwenye vifungo, kwenye umateka. Huwezi kutumika kwa shetani tena. Akiingia huyo mwanaume, wewe mwenyewe utaona dhambi hizo kuna zikimbilia, imekatwa na uadui na shetani. Yeye akiingia anafanya uadui kati ya nafsi ya mwanadamu na shetani, na huyo ndio adui yetu. Baada ya kuwa na uadui na shetani, mwanadamu ana uadui na Mungu muumbaji. Ila kusali anasali. Shetani amewachia watu waende tu kasalini kwenye madini yote, yote ni madini tu. Wengine wanasali Ijumaa leo, wengine atasali kesho, anabeba na Biblia, anabeba Biblia vina hawana nayo, wana mzinzi mwenzake, anaenda wote kwenye hiyo dini. Wengine Jumapili anawacha nendeni tu, lakini nafsi na mioyo yamekamatwa na waendesha kazini, kaloke katwange mwarobaini na nini, ameamini mwarobaini, tunasema ameamini na Mungu. Mizizi na Mungu kweli itawezekana? Amesema naliona wapumbavu wanashukia mizizi nikawalaani. Waamini mizizi badala ya kuamini aliyeweka vyote. Na amesema taweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Kwa jina la Yesu tunafungulia na kuwekwa huru. Pepo zinalijua hili jina, likitajwa kwenye usahihi, pepo inasema naondoka, naondoka na kujua, maana linalijua hili jina lenye uwezo na mamlaka. Tumepewa na damu chini ya mbingu kwa ili tuokolewe. Si mwarobaini, sio miti, sio mizizi. Wewe unabeba na Biblia, unabeba mizizi tena. Ni Mungu kweli huyu? Wewe unachukizwa na Bwana hata kama unataja Yesu mdomoni. Unayeamini sio Yesu, umeamini uganga, ni mganga wa kienyeji, ni muhemba na neno lio milele. Yeye ni Mwokozi wa wanadamu. Kikubali moyoni mwako, aingie jioni ya leo, atakutoa kwenye mateka. Watu wengi naona wanatembea wana misiba ndani ya mioyo yao, wanaomboleza. Anasema nimekuja ili kuganga mioyo iliyovunjika. Watu wamekata tamaa, wengi wamevunjika mioyo, wameelemewa. Shida nini? Hamna mwokozi ndani ya mioyo. Wana dini, haijalishi ni dini gani. Ndugu yangu, usipokubali Kristo moyoni, huwa kuna kuvunjika moyo, kata tamaa, lazima da shetani anaanza kumtuma kazi zake, kila kazi anayo kutuma, hata kusema sitaki huwezi, maana ameshatekwa. Yukawezaye kufungua leo, yukawezaye kuweka huru leo, yukawezaye kutenda miujiza leo, ukikubali moyoni mwako aweza kufungua jioni ya leo, ukaganga moyo wako, akakutibu ulipovunjika mioyo. Yeye ni Bwana ambaye mioyo ya wanadamu ni tiba, ni tabibu wa kweli, anatibu roho na mwili. Hakuna daktari mwingine awezaye kutibu roho ya mwanadamu, ni mwenye roho peke yake. Wewe nenda kwa matabibu unaowajua, hawezi kutibu roho. Wala kuganga moyo. Umejeruhika, hutatibiwa na mwanadamu. Yukanayetibu mioyo ya wanadamu ndiyo yeye umbaye mioyo, yukaweza kutibu roho yako ni Baba wa roho. Kikubali jioni ya leo kumpa talaka shetani, urejee kwa Baba Muumbaji, aweza kukuganga na kufunguka huru. Taka kufunguliwa leo, taka kuwekwa huru leo, toka kwenye udanganyifu wa Ibilisi.
Yesu anasema ana heri asiyechukizwa nami, maana aliona wengi wanasikiliza naongea, lakini wanachukizwa naye, wako kinyume naye. Akasema ana heri asiyechukizwa naye, maana aliyechukizwa naye atakuwa mateka wa Ibilisi, atatumikishwa tu na shetani na atakuwa mtumwa wake, na atamfanya anavyotaka, atamfunga na minyororo na mikatale. Anafunga shetani wanadamu minyororo na mikatale katika ulimwengu wa roho. Watu wako kwenye magereza, yamkini wewe uko kwenye gereza, bali jioni ya leo Kristo akufungue. Toka kwenye gereza ya uchawi na uganga, toka kwenye gereza ya majini na mizimu, toka kwenye gereza ya ulevi na uzinzi, toka kwenye hayo magereza ukofungiwa. Yuko mfalme aliyekuja ili ufunguliwe, wekwe huru. Toka kwenye vifungo vyote vya adui. Nafsi ya mwanadamu naona anatembea hivi, mwili ndani amekamatwa, amefungwa. Taka kufunguliwa leo, taka kuwekwa huru leo, maana amekuja anasema, Roho Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema, wanaokubali kweli ndani ya mioyo, niwatangazie mwaka wa kufunguliwa, mwaka wa kuwekwa huru, mwaka wa kutoka kwenye mateka. Unapokubali ndani ya moyo, mnyenyekevu ni mtu anayekubali kweli, sio mwenye kiburi. Anawahubiri wanyenyekevu, sio wenye kiburi, sio wenye jeuri, sio wenye dharau ndani ya mioyo. Anasikia naye analidharau, huwezi kumwona Mungu, hawezi kufunguliwa. Ana kejeli na kudhihaki ndani ya moyo. Wengine hata hivi akisikia, yani anatamani zibe masikio na uwezo kaziba, sipika zinakufikia tu, hataki kweli. Anasema nimetumwa na hubiri wanyenyekevu, na mnyenyekevu ni yule anayekubaliana kweli ndani ya moyo wake. Simama kutano, naamini Bwana amekusudia mema jioni ya leo, lakini nataka niombe na wanyenyekevu, maana Bwana amekusudia leo kuganga mioyo iliyovunjika, waliokata tamaa, waliojeruhika. Leo nataka Bwana gange mioyo, arejeshe, afungue waliofungwa na kuwekwa huru leo katika vifungo vyote vya adui, maana amekuja kwa kusudi hiyo. Simama kutano. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nilituma neno jioni ya leo, mesema na heri asiyechukizwa nao, na inua nasi mfalme, unamjua vyema Mungu mkuu, mesema umekuja.